Why is money your possession?
Kwa nini pesa ni milki zako?
Because it can do a lot of things for you.
Kwa sababu inaweza kufanyia mambo mengi sana.
Tell your neighbor you need money.
You need money.
You need money.
This altar making you poor is foolish.
Hayo madhabahu yanakufanya maskini ni ya upumbavu.
The devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
That some people are praying for house rent.
Kwamba watu wengine wanaomba kwa ajili ya kodi ya nyumba. La.
Some people are praying for school fees.
Watu wengine wanaomba kwa ajili ya karo ya shule.
Some people are praying to be cured of malaria.
Watu wengine wanaomba ili wapone kutokana na malaria.
And they are fasting for a day or two to be set free.
Na wanafunga kwa siku moja ama mbili wawekwe huru.
Huh? Are you hearing me?
Wamsikiza?
Some people are dying of dengue fever.
Wengine wanakufa kwa ajili ya dengue fever.
Something you can take that pawpaw tree, the what is it? The leaves.
Kitu ambacho unaweza kunywa maji ya matawi ya mti wa nazi, mti wa papai, na unakuwa sawa.
And you get well. And you get well. Some people are saying, God help me get good clothes.
Watu wengine wanasema nisaidie Mungu nipate mavazi mazuri.
Something you can just take money, go to Kongowea Market and buy what you want.
Kitu tu ambacho unaweza chukua pesa na unaenda Kongowea ama Marikiti na unanunua kile unachotaka.
Eh?
Sawa?
Somebody, Father,
Baba,
I owe my landlord a 3 months arrears of rent.
mwenye nyumba wangu ananidai miezi 3 kodi yake.
And now at night, any power blocking my finances so that I don't pay my rent, die by fire, die by fire, die by fire.
Na sasa usiku, kila nguvu zinazozuia fedha zangu ili nisilipe kodi ya nyumba, kufa kwa moto, kufa kwa moto, kufa kwa moto.
You are killing by fire 3 hours in the night.
Unakufa, unaua kwa moto masaa 3 usiku.
You are disturbing people from their sleep.
Unasumbua watu kutokana na usingizi wao.
If you are my neighbor, I take you to police tomorrow.
Kama wewe ni jirani yangu, na kupeleka polisi kesho,
Because you are disturbing us over small things.
kwa sababu unatusumbulia tu kwa mambo madogo sana,
Over small, small things.
vitu vidogo vidogo.
Tell your neighbor, ask God to give you money.
Mwambie jirani, muulize Mungu akupe pesa
Ask God to give you money
And you solve all your problems.
and you solve all your problems.
na usuluhishe shida zako zote.
If you are not working,
Kama haufanyi kazi,
we have some foolish Christians here.
kuna Wakristo wengine wapumbavu hapa.
I will pray for them today.
Atawaombea leo hii kuwapa tufaha,
Give them the apple. And then they say 1,000 amen here.
na wanasema amina 1000 hapa,
And then they go and relax in their house.
na wanaenda wanapumzika katika nyumba zao.
Go look for a job. Stop being stupid.
Nenda ukatafute kazi, wacha kuwa mpumbavu.
From where will God bless you?
Kutoka wapi Mungu atakubariki?
Not just saying amen is enough.
Sio kusema tu amen yatosha.
Go do something.
Nenda ufanye kitu.
Amen.
Why can't you clap for Jesus?
Mbona usipigie Yesu makofi?
When you have been prayed for, listen, stop waiting for the blessings in the house.
Kama ushaombewa, sikiliza. Wacha kusubiria baraka kwa nyumba.
Go make a step of faith.
Nenda uchukue hatua ya imani.
Some of you despise some things, saying they are too small for them
Wengine wenu hata kwa ajili ya kusema mambo mengine ni madogo sana kwa ajili yao, ama vitu vidogo kwa ajili yao.
or too petty for them. How will I go
Nitaenda vipi
and start washing someone's clothes to be paid?
na kuanza kuosha nyumba nguo za watu ili nilipwe?
I'm too big for that. My God is too big for such casual works.
Mungu wangu ni mkubwa sana kwa ajili ya hizo kazi za vibarua.
Tell him or her. Tell this one and you tell this one. It's because you are foolish. Tell him.
Mwambie huyu ana yule akwambia kwamba kwa sababu, mwambie ni kwa sababu wewe ni mpumbavu.
You tell her and you also tell her. Yes. Yeah. Mwambie tena. Yes. Why?
Kwa nini?
When you go and wash someone's clothes, that effort, you may wash someone's clothes and that person will cease from being your boss to a divine helper.
Unapoenda kufulia mtu hizo nguvu, unaweza oshea mtu nguo na huyo mtu akakoma kuwa mkubwa wako kwa kuwa msaidizi wa kiungu.
Amen.
Haleluya.
You know, we have very many people here.
Unajua kuna watu wengi sana hapa wanasema,
They say, OJ, where is this God you preach to me about every day?
OJ, huyu Mungu unayenihubiria kila siku yu wapi?
Surely, how will that God come and do a miracle out of nothing?
Kwa hakika huyo Mungu atakuja vipi kutenda miujiza pasipo chochote?
You must move.
Lazima usonge.
You must do something.
Lazima utende kitu.
The Bible says, those that do not work must not eat.
Biblia inasema wasiofanya kazi wasile.
It is the Bible.
Ni Biblia.
Now Don't just sit and wait.
Sasa usiketi tu na kusubiri.
Leave your house.
Toka kwa nyumba yako.
Even if you know not where you go, just go.
Hata kama hujui unaenda wapi, nenda tu.
Say, Lord, whatever you bring my way today, I will do.
Sema Bwana, chochote utakacholeta mbele yangu leo nitakifanya.
Amen.
So you complain about God.
Unanungunika kuhusu Mungu,
While God is not the problem, you are the problem.
lakini Mungu sio shida, wewe ndio shida.
Move.
Songa.
Even when you are still waiting for what you need.
Hata kama bado unasubiria kile unachotaka,
At least be doing something.
hata tu wewe unafanya kitu, kwa sababu
Because an idle person will automatically become a target of the devil.
mtu ambaye hana cha kufanya atakuwa moja kwa moja kusudio la shetani.
Are you hearing me?
Yes.
Wamsikiza?
But a person that moves will not have time to worry, will not have time to fear, will not have time about what will happen tomorrow. Because they know as they move, Jehovah God may meet them along the way and a miracle will happen to them.
Amen.
Watu wanaosonga na kujihusisha na mambo hawatakuwa na wasiwasi ama kutetemeka kwa ajili ya kile ambacho watapata kesho. Watakuwa wanasonga kwa imani wakijua Yehova Mungu kuna kitu atatenda kwa ajili ya hiyo.
Even if you are employed and you are here, look for another side hustle.
Hata kama umeajiriwa na uko hapa, tafuta kibarua kingine tofauti.
It will expand your financial muscles.
Itapanua misuli yako ya kifedha.
Foolish Christians are saying, I receive, I receive for years, and they are receiving nothing.
Wakristo wapumbavu wanasema napokea, napokea kwa miaka na hawapokei chochote.
Now look at you. Tell your neighbor, now look at you.
Mtazame jirani, mwambie sasa jitazame.
Now look at you.
You have been receiving from 2002
Umekuwa ukipokea toka mwaka wa 2002
You've been receiving from 202.
until today.
mpaka leo.
Even when we give a prophetic declaration, they will not be keen enough on what they should say.
Hata tunapotoa unabii hawatamakinika kwa kile ambacho wanastahili kusema,
Because this is what they have said for 20 years.
kwa sababu ni kile ambacho wamesema kwa miaka 20.
Anybody that is in this church that is not working tomorrow, hata kama unaenda mjengo, wake up tomorrow, go and do something.
Yeyote ambaye yuko hapa na hafanyi kazi, kesho ukiamka, hata kama ni kazi ya mjengo, nenda ukaifanye.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Even if you will go to wash some clothes somewhere, please leave your house tomorrow morning.
Hata kama utaenda kuosha nguo mahali fulani, toka kwa nyumba yako kesho asubuhi.
You are not saying amen. Why?
Mbona mseme amen kwa nini?
Or you are the I receive Christians.
Ama nyinyi ndio Wakristo wa kupokea?
You receive and you don't go to work.
Unapokea na hauendi kazini, haitatendeka.
It will not happen. You receive and you don't put it to faith and to practice.
Unapokea na hauweki katika imani na katika matendo, haitatendeka.
It will not happen. You will blame God.
Utamlaumu Mungu.
Are you hearing me?
Wamsikiza?
Tomorrow, even if it is some toilet somewhere,
Kesho, hata kama ni choo fulani mahali, nenda uioshe.
go wash it. Let your story begin from there.
Wacha hadithi yako ianze kutoka pale.
Amen.
Some of you want to make a story out of State House.
Wengine wenu
Are you foolish?
wanataka kufanya hadithi kutoka kwa ikulu. Je, wewe ni mpumbavu?
They want, as they are today, they want tomorrow to testify that God did a miracle and they are employed in State House.
Jinsi walivyo leo hii, wanataka kushuhudia kesho kwamba Mungu alitenda muujiza na nimeajiriwa katika ikulu.
Yes, miracles still happen.
Ndiyo, miujiza bado yafanyika,
But it will only happen to a moving Christian.
lakini itatendeka tu kwa Mkristo anayechukua hatua.
You are not saying amen. That silence is good.
Amen.
Amen.
That silence is good.
Hicho kimya ni kizuri.
Are you hearing me?
Wamsikiza?
Those that got discouraged and gave up before,
Wale ambao walivunjika moyo na kukata tamaa awali, kesho fanya tena.
tomorrow, do it again.
Amen.
Go try it again.
Nenda ujaribu tena.
Amen.
Go try it again.
Nenda ujaribu tena.
Amen.
Don't despise anything that comes.
Usidharau chochote kinachokuja.
Some of these are only meant to make your history.
Baadhi ya hivi vitu viko tu hapo kuleta historia yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
That the man you see today first began from somewhere.
Kwamba mtu unayemwona leo hii mwanzo alianzia mahali.
Hallelujah.
Right now, you're in a small house.
Sasa hivi kwa katika nyumba ndogo,
It does not mean you'll not get something better.
haimaanishi kwamba hautapata kitu kizuri.
Yeah, just work hard.
Fanya tu bidii.
Amen.
Don't depend on one thing.
Usitegemee kitu kimoja.
Have several traps
Ni kuwa na mitego tofauti.
where you trap money from all directions.
Pale wewe unategea pesa toka pande zote.
That effort, the determination is what will birth your miracle into existence.
Hiyo weza, ile kukazana ndio itafanya muujiza wako uwepo.
I'm talking to those that were bound by altars.
Wanazungumza na wale ambao walifungwa na madhabahu.
Tell your neighbor, tomorrow you move. Hey, tap your neighbor, tomorrow you move.
Tomorrow you move.
Tomorrow you move, tomorrow you move.
Tomorrow you move.
Tell your neighbor, God is talking to you. Stop blaming him. Tomorrow move.
God is talking to you.
God is talking to you. Stop blaming.
Stop complaining.
Tomorrow you move.
Tomorrow move.
Listen.
Even you people that applied, you have degrees and you have masters and you have your PhDs.
Hata wale ambao wametafuta kazi mko na madigrii na ma PhD pale,
As you wait for the response,
mnapongojea mwito,
that is not a direct ticket for you to be lazy.
hiyo si tiketi ya moja kwa moja kwa wewe kuwa mvivu.
Go do something as you wait.
Nenda ufanye kitu unaposubiri.
Amen.
Go do something.
Nenda ufanye kitu.
I want these people to be rich. Why can't you clap for Jesus?
Anataka watu wawe tajiri, mpigieni Yesu makofi.
Amen.
Tell your neighbor, saying too much I receive and a man will kill you for nothing.
Saying too much I receive and amen will kill you.
Saying too much, amen, and I receive.
Tell your neighbor, saying too much amen, I receive it, and you are doing nothing, will kill you.
Saying too much amen, I receive it, I receive it will kill
I receive it will kill you.
Somebody say, Papa prophesy something.
you.
Baba prophesy something.
Papa, prophesy something.
I have faith that when you speak, exactly what you say is what will happen. That is okay. But you go do something tomorrow.
Nina imani ya kwamba unachotabiri kinafanyika, lakini ni sawa, lakini nenda ufanye kitu kesho.
Amen.
When I prophesy that you'll get a job tomorrow, then you don't leave your house tomorrow. You sleep, you are waiting for some angel to come pick your papers, go drop to the place of work and call, come for you, carry you in the angelic vehicle and take you to work and give you the office. You will wait until you die.
Akikutabiria kazi leo na kisha kesho ulale katika chumba chako ukisubiria malaika achukue makaratasi yako na kupeleka kule kazini, na gari la kimalaika likuje likuchukue katika nyumba yako likupeleke kule kazini, basi utangoja sana.
Somebody say, I hear you.
I hear you.
I hear you.